Hivi unajua kuabudu, tunakujua tunaabudu Mungu, tunasema tunamwabudu Mungu. Hivi unajua sio hivyo tunafanya, yani hivi tunavyoimba, hivi sio kumwabudu Mungu unajua. Yaani kwa mfano, Baba mimi ninakuabudu, mbele zako na inama, mimi ninakuabudu, mikono yangu nainua. Mimi hivi unajua huko sio kuabudu eh? Yaani huko ni kuimba, sio kuabudu. Kuabudu sio huko. Hata mtu akikwambia imbeni nyimbo za kuabudu, wewe utaimba nyimbo ya taratibu ukiamini ndio nyimbo ya kuabudu. Lakini ukweli kwamba hiyo sio nyimbo ya kuabudu. Kuabudu hakumaanishi wimbo wa taratibu. Kuabudu hakumaanishi maneno unayoyaimba kwamba angalia Bwana, angalia. Kuabudu ni issue ya ndani, huku ndani. Unapokuwa unaimba ule wimbo, nini unachomaanisha huku ndani? Ndio unaabudu, unaimba. Sasa unapokuwa unaimba huku ndani moyoni mwako, nini ambacho kinamaanishika? Ndio maana mtu anayeabudu katika roho na kweli, huwezi kuabudu ukawa unatulia au unafumba macho unaangalia angalia hivi. Mtu anayeabudu katika roho na kweli utashangaa machozi yanamtoka bila hata sababu. Kwa nini? Kinachoendelea huku ndani ni kikubwa kuliko kinachotoka hapa nje. Huku nje haya maneno tunayoongea haya ni mtunzi ametutungia tuimbe hivyo, si ndio? Lakini huko moyoni unaweza ukawa unasema kwamba Baba, nilikutegemea kwenye jambo fulani, sikufanikiwa, lakini mimi ninakuabudu. So ile hali inafanyika wapi? Ndani. Sasa tukikosa muda mzuri wa kuabudu, basi tuna muda mzuri wa maombi, ili yale ambayo yangetakiwa yasemwe na mioyo yetu huku ndani wakati wa kuabudu wimbo, wa kuimba wimbo, basi tuyaseme katika maombi. Kwa sababu wakati wa kuabudu labda nilikuwa naimbisha tu, sikupata nafasi ya kutafakari, sikumaanisha. Sasa nimepata gap ya kuomba, basi hapo mtu unatakiwa uombe, yani unaomba ile, unaomba, unaomba, unaomba. Na kuomba pia na kwenyewe lazima makini. Kuna kuomba na kuna kupeleka hoja. Kuomba ni unataka kitu kutoka kwa Mungu. Alafu kuna kusali. Kusali huombi chochote, unamwambia tu Mungu jinsi yeye alivyo na uweza wake na namna ambavyo unamkubali, namna ambavyo unamjua. So kuna ile kuomba, Baba naomba, Baba naomba, Baba naomba. Hayo ni mahitaji na hayo ni level ndogo ya Mkristo wa kawaida anaenda mbele za Mungu kuomba. Hakuna kitu kinacho mfanya Mungu atuone sisi ni watoto wachanga kama kila tukienda mbele za Mungu tunapeleka kitu, tunahitaji fulani. Hebu niambie tu wewe na mwanao, kila akija mama naomba hiki, kila ukimuona tu anaomba. Wewe na alafu kuna mwingine akija tu anakuambia tu mama, mimi nashukuru sana. Yaani kuna watoto wenzangu hawana hata viatu, mimi umenipa hata viatu. Mama, yani wewe unanilipia ada, mama unanivalisha nguo, hata kama sio nzuri sana, lakini angalau unanivalisha. Kuna wenzangu hata hawana. Hivi ni yupi ambaye unamuona jembe au unajisikia furaha hata ukimuona? Anayeleta mahitaji kila muda au anayekuja kukuambia uzuri unaomtendea? Si ni kawaida kabisa. So Mungu kumwendea kila saa, Baba naomba, Baba tazama biashara, Baba tazama mume wangu, Baba tazama mke wangu, tazama ewe Bwana ugumu wa maisha. Mungu anasema sasa wewe kila ukija wewe maana yake umenifanya mimi kama ni chuma ulete yani. Yaani unataka tu vitu. Alafu akikupiga picha akiangalia maisha yako wala hata yampendezei. So anasemaje? Yaani wewe kila ukija tu unataka vitu, unataka vitu, unataka vitu. Lakini kuna mtu anamwendea Mungu, maombi yanaanza mpaka yanamaliza. Wala hutamsikia akimwambia Baba Mungu naomba hiki. Na anazo shida nyingi tu. Anazo shida nyingi. Lakini kwa nini amwambie Mungu nataka hiki, nataka hiki? Kwa sababu ameshafikia kwenye level ya makuzi kwamba Baba anajua mimi nahitaji hiki. Do you know? Mimi nasema hivi, msijisumbue kwa jambo lolote. Msijisumbue kwa jambo lolote. Imagine Mungu wako anakuambia usijisumbue kwa jambo lolote. Kwa hiyo kuna biashara haijaenda vizuri, tayari neno lipo. Neno gani? Usijisumbue kwa jambo lolote. Maana yake ni kwamba usiwe na pressure, usiwe na hofu, usiwe na wasiwasi. Yaani usiwe mtu ambaye ni kama umekata tamaa sasa umeambiwa yani jieleze mbele za Mungu, mueleze shida zako zote hapa ndo akutendee. Ndio basi unafunguka. No, ameshakwambia usijisumbue kwa jambo lolote. Wafilipi 4:6 inasemaje? Msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu, na amani ya Mungu ipitayo akili zote iwahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu. Simeelewa vizuri hapo eh? Msijisumbue kwa jambo lolote. Manake yani hata kama kuna jambo ambalo kwako ni mlima, hata kama kuna jambo ambalo kwa akili zako haliwezekani, yani umeliombea na bado Mungu hajafanya, usiache kuomba, endelea kuomba, lakini usianze kulibeba kichwani, usijisumbue. Kila mtu akikuona anajua umelemewa. Usijisumbue kwa jambo lolote. Maana kuna mavitu ambao hayako sawa, ndio, lakini ameshakwambia usijisumbue kwa jambo lolote. So nikikuona unajisumbua kwa jambo lolote, yani una raha, kwani una raha? Yani kuna hiki, kuna hiki. Mungu anasema sasa wewe hujui hata kanuni zangu.
Kwa sababu kanuni yangu inasema usijisumbue kwa jambo lolote. Kwa sababu hofu maana yake ni kwamba sina uhakika na huyu Mungu nayemuomba. Mashaka maana yake sina uhakika na huyu Mungu nayemuomba. Ni kweli napitia magumu, lakini nimemwomba Mungu. Ila mbona na wasiwasi, mbona na hofu, mbona na mashaka? Tafsiri yake ni nini? Sina uhakika na huyu Mungu. Kwa hiyo najaribu hata kushughulisha na akili yangu nione itanisaidia namna gani kutatua hii changamoto. Kwa mfano, hivyo ushawahi kuona mwanao akija akikwambia mama, shuleni wanahitaji hela ya mlinzi. Hivyo ushawahi kumwona akiwa na wasiwasi, sijui nitapata. Ushawahi anakuwa na wasiwasi? Yeye anakuja tu pa, hajui mfukoni huna kitu, hajui chochote. Na hahitaji kujua umeingiza hela jana kwenye kazi hujaingiza. Hataki kujua una shilingi ngapi. Yeye anakuja na ujasiri wote, mama, shuleni wanahitaji hela ya mlinzi. Amemaliza anaenda zake kucheza. Ashakupa taarifa. Na kesho anakugongea nganga nganga, haelewi kama una hela. Kwa ujasiri wote anakuambiaje? Baba, hela ya mlinzi. Mama, hela ya mlinzi. Huu ujasiri unapata wapi? Anamjua mama yake, anamjua baba yake, ana uhakika naye. Si ndio? Mama hana, mama hela hana, lakini udogo ana nini? Ana uhakika na mama yake kwamba yani yeye hataki kujua kama unayo au huna. Yeye anachojua wewe ni mama yake na ni jukumu lako na liko ndani ya uwezo wako. Na ndio maana anakuletea bila hofu. Hakuletea kwamba sasa sijui mama tutafanyaje, sasa mimi kesho nitachapwa. Yeye anakuja mpaka ulipo. Mama, shuleni wanahitaji hela ya mlinzi. Amemaliza. Na hiki ni miongoni mwa vitu ambavyo vinafanya Mungu hatupi vitu vyetu tunavyovihitaji. Kwa sababu Mungu anajua wewe kuna vitu huhitaji mwanao akuambie kwamba anavihitaji. Wewe kama mzazi tu unajua tu anahitaji uniform, anahitaji hiki. Unajua hata bila kukuambia unajua. Lakini unaweza ukamsubiria kwanza mpaka atakapokuambia. Unaweza ukanunua ukakihifadhi mpaka utakapona na kihitaji ndio ukampatia. Nyumbani kwetu baba yetu alikuwa na tabia ananunua madaftari mengi anaweka ndani, sisi hatujui. Kwa hiyo ukikaa zako daftari likiisha unamwambia baba daftari limeisha, hakupi hapo hapo. Anakusubiria urudie mara ya pili ndio anaingia ndani anakupa. Tukajua kumbe yako ndani, kalamu anaingia ndani anakupa. Na ukimwomba mara kwa mara anagundua ushajua yapo ndani. Kwa sababu unataka kuyachezea, anakuambia niletee lililo isha. So unachukua lilo isha unampelekea, anasoma hesabu, analitunza. Ukimwambia nalihitaji anakupa, lakini ana noti sehemu la hesabu nimempa jana tu au juzi tu. So hivyo ndivyo tulivyo, hatuna ujasiri kwa Mungu wetu, tuna hofu, tuna wasiwasi. Manake msijisumbue kwa jambo lolote kwetu sisi, wala sio issue, sio jambo, hatujalibeba. So unaniambiaje nisijisumbue kwa jambo lolote wakati na pressure, na kansa, na kisukari, na deni, kodi ya nyumba imeisha? So unaniambiaje nisijisumbue kwa jambo lolote? Okay, swali ni hili, jisumbue basi. Itajilipa hiyo kodi. Jisumbue sasa basi. Anza kulia, anza kunungunika, anza kukosa raha, anza kuwa na hofu. Kuna mtoto anadaiwa ada, basi anza kunungunika, lia, kosa raha. Itajilipa hiyo ada. Sasa unajipa kazi mbili. Kazi ya kwanza unaipiga afya yako kwa sababu unakuwa na hofu na mashaka, huna raha, huna amani, la kwanza. Kwa hiyo Biblia inasema moyo uliochangamka ni dawa. Manake moyo ambao haujachangamka ni ugonjwa. Sio kama unaelewa vizuri. So kama moyo uliochangamka ni dawa, manake moyo ambao hujachangamka ni nini? Ni ugonjwa. So hujalipa ada sawa, hujalipa kodi sawa, una pressure, una hofu, una muda wote tu, una yani roho yako iko juu juu. Huoni ladha ya maisha. Kuna mtu yuko hospitalini anapambania afya yake, mauti iko karibu, anaipigania afya. Wewe afya unayo, ila mtoto hana ada. Unanungunika, kodi ya nyumba unalia, yani una raha. Yani hata ukienda mbele za Mungu, wewe unanungunika tu, Baba Mungu, Baba Mungu tazama, hajui. Dakika ngapi umetumia kumwambia Baba katika jina la Yesu na kushukuru kwa afya na uzima ulionipa. Najua hata hao mengine wewe Mungu unayajua. Sina hofu na wewe, najua kabisa unaelewa ninachokihitaji. Kwa sababu hiyo mimi na relax, mimi natulia, najua Mungu anafanya njia pasipo na njia. Nipe wazo nini cha kufanya, mimi niko hapa. Moyo wangu umetulia na kutegemea wewe Bwana. Saa ngapi? Hatuna. Lakini ukipata nafasi ya kumuelezea, kama ni mkeo, unamuelezea, yani mke wangu sione hivi, nimepambana kweli. Sasa ukimueleza itasaidia nini? Mweleze. Neno la Kristo na likae kwa wingi mioyoni mwenu, kwenye Waefeso 3:6. Neno la Kristo na likae kwa wingi mioyoni mwenu. Sasa neno la Kristo sio hili, sio kukariri haya, haya. No. Kuna kitu ambacho unatakiwa ukijue kuhusu huyu Kristo, kikae kwa wingi huku ndani. Hebu ndo mimi sasa kuna mavitu hayaniendei sawa. Alafu nimewaza na kutana leo andiko. Mimi sikupanga kuja kulizungumza hapa. Nimefika tu hapa. Imekuja ile. Kwa nini hamjaomba? Maana yake kuna namna Mungu alikuwa anasubiria muombe, hamjaomba. Hamjaomba. Alafu anakuambia, anakupa kakodi kamoja katamu sana. Anakuambiaje? Msijisumbue. So, yani msijisumbue kwa jambo lolote. Msijisumbue kwa neno lolote. Lolote. Mama, lolote. Lolote.
Sio hili na lile, lolote. Manake lolote gumu kwako usijisumbue nalo. Jamani wewe baba hujui nayapitia lolote. Amesema lolote. Wewe unajua mimi unajua jana mimi sikula. Anajua siwezi mtoto wake. Mbona hajasema kukupa afya asubuhi? Mbona hajasema kukupa pumzi ya uhai asubuhi? Kwa nini ulivyokuwa unalala ulikuwa unajijua? Si ulikuwa umelala zako fofofo? Kwani angeamua kuchukua pumzi yake ungeamka wewe? So kakupa pumzi, maana yake anafanyaje? Anajua unaishi. Si ndio? Na kama anajua unaishi, anajua unahitaji kula. Na kama anajua unahitaji kula, anahitaji pia unahitaji kufanya kazi. Sasa yeye ndo anajua nini afanye, lakini anakuangalia anajua sasa hata mwanangu hata unitambui, nafasi yangu huijui.